Ni kaka yangu na ni kaka yangu damu, mama toka mama baba, sijui baba mmoja mama mmoja, sijui toka nitoke. Nikamwambia hata kama pesa ni shetani, kama mamako aweza kufanyia kituko, itakuja kwa brother yako, itakuja kwa sister yako. Lakini kila mkiambiwa wasichana zetu hamtaki kusikia na well, guys, lakini kwani watu wakija wakisema ama mkija mkiambiwa mkipewa free advice, especially those ladies from Gulf countries, wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi nchi za Uarabuni, mkija mkiambiwa ya kwamba usiamini mtu yoyote ambaye yuko nyumbani, umemwacha nyumbani na pesa zako. Pesa ni shetani, pesa ni adui, pesa ni kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukagombana na familia yako yote. Kwa nini mkiambiwa mtaki kusikia? Sasa angalia historia. Mimi jana kuna msichana amenipigia simu sasa hivi tunavyoongea yuko Kenya na amefika Kenya baada ya kupitia mateso makali sana. Na kwa sababu yeye alitoka Kenya na alipotoka Kenya aliacha ID yake kwa agent wake ambaye alimsafirisha kuja wapi? Kuja zake Qatar 974. Sasa msichana ametoka zake Qatar, amepitia mateso makali sana, na baada ya kwamba amepata chance ya kurudi zake nyumbani, amerudi akiwa yeye target yake ya kwamba zile pesa alizokuwa yazituma Kenya zimewekwa na mtu ambaye alikuwa yamwamini, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na simu ya M-Pesa na hakuwa na mahali kwa kuweka ile pesa yake, na pesa yake akawa yamwekea kaka yake ndo amweke zile pesa kaka yake. Kitu ambacho huyu msichana hajui ni kwamba kaka yake ile pesa alifanya nini? Msichana amenitumia hizo message za Western Union ambazo kwa kituma pesa Kenya, almost 800,000, 800,000 ambazo msichana aliweka within 2 years, 800,000, 800,000 zimeliwa na brother yako. Alafu make it worse, unaenda unasikia brother yako amejenga nyumba mahali fulani, brother yako amenunua kiwanja mahali fulani, alafu anakakako anaanza kukuambia sijui ati oh, nitakulipa, kulikuwa na sijui na nini shida, pesa ikapotea bank, sijui nini na nini na nini. Huyu msichana ameniuliza inawezekana ikawa kweli KG ati pesa ilipotea bank, wakati nimesikia yeye amejenga sijui wapi na wapi huko, amenunua kiwanja kajenga. Mimi nikacheka nikamwambia, do you believe that? Akanambia ni kaka yangu na ni kaka yangu damu, mama toka mama baba, sijui baba mmoja mama mmoja, sijui toka nitoke. Nikamwambia hata kama pesa ni shetani, kama mamako aweza kufanyia kituko, itakuja kwa brother yako, itakuja kwa sister yako. Lakini kila mkiambiwa wasichana zetu hamtaki kusikia. Namuuliza ID yako ilikuwa wapi wewe, ambaye yeye angeenda kufungulia account basi na ID yako. Ananiambia ID aliacha kwa agent wake ile time akisafiri, agent wake alishika ID yake kwa sababu agent wake alimwambia anakaa na ile ID ili amfungulie account. Lakini alipofika huku brother yake akamwambia usikubali agent akufungulia account, kwa sababu agent akikufungulia account atakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa withdraw ile pesa at any time akijisikia. Na kama kweli alimwambia ukweli, huyu kaka alimwambia kweli dada yake, lakini tatizo ni kwamba target yake huyu kaka alikuwa anataka yule sister yake asipiane pesa kwa agent, zile pesa zisiliwe na agent, lakini azile yeye. Ndio maana msichana akaamua afanye nini, kumtumia pesa brother yake. Brother yake zile pesa akawa anafanya nini, akawa yazila maskini. Lakini msichana akawa ana ile 2 years zote ambazo kwa yaishi. Nilikuwa namuuliza kwenye hizi 2 years zote ambazo uko Qatar wewe haukupata hata mshtuko fulani katikati hapo ukajiuliza ama ukawa na wasiwasi ukasema aweza kuwa mimi brother yangu yala pesa? Msichana anasema mimi hakuna siku hata moja mimi nishaifikiria, kwa sababu hata nyumbani kulikuwa na mazishi the other time, mimi sikuwa na uwezo wa kwenda nyumbani, na nilimwambia brother yangu akatoe 50,000 kwenye account ili aipeleke kwenye pesa hiyo, kwenye ile mchango wa mazishi, ili mazishi yaweze kuendelea, maana uncle yangu alikuwa amefariki, na hiyo pesa alitoa na jina langu likaandikwa kule kwamba mimi nimetoa 50,000. So hakukuwa na picha yoyote wala hakukuwa na ule mshtuko fulani ama ule kuwa mtu uko utakuwa na hamaki fulani ujiulize ama question mark fulani ya kwamba aweza kuwa pesa zangu zaliwa mimi. Hakukuwa kabisa. Msichana anasema yeye alikuwa na uhakika 100% ya kwamba akirudi zake Kenya atapata pesa yake taslimu. Na alipokuwa yuenda Kenya si kwamba ati alienda kisirisiri, alienda akimwambia kakake ya kwamba mimi nakuja nyumbani leo. So kakake alikuwa anajua kabisa ya kwamba huyu sistangu yaja, lakini hakumwambia kwamba pesa zimeliwa. Watu wana roho, watu wana roho. Ile pesa vile inapatikana kwa uchungu. I'm just imagining ile pesa venye mimi sasa nahangaika jua lote ili Qatar, vile watu wanasota hapa Qatar, alafu ninachukua pesa ya brother yako ama sister yako unaikula from nowhere, unaikula tu hivyo, wakati yeye amekuamini wewe 100%. Lakini before hata tuanze tumlaumu huyo, mbona nyinyi wasichana wenzangu jamani, dada zangu, mbona msichukue ushauri? It's a free advice, it's just a free advice. Usiamini mtu yoyote na pesa yako. Don't believe on anyone, awe brother yako, awe kakako, awe dada yako. Jiwekee pesa mwenyewe mwenyewe.
Wale ambao hawajatoka Kenya ambao watakusafiri sasa hivi, tuwa advise na tuwaambia fungueni akaunti zenu nyinyi wenyewe. Na wale ambao wanataka kuja pia as well, unaweza ukafungua hata akaunti ya KCB, unaweza ukafungua online. It's possible. Unaweza fungua M-Shwari, ukafungua M-Shwari ukaenda zako Kenya na ukapata pesa zako zote taslimu. Hakuna ulazima wa wewe umpe mtu pesa Kenya kuwekee. There's no need. Hakuna sababu ya kwamba lazima upeane pesa Kenya uwekewe. Narejelea mara ya sita, mara ya saba, mara 20. Lakini nyinyi kina nani? Msichana wa Saudi Arabia, msichana wa Qatar, msichana wa Gulf, msichana yoyote ambaye yuko yani nchi za Uarabuni, leo mwambie asitumie mwanaume pesa, atamtumia. Kesho mwambie asifanye hivi na hivi na hivi, atafanya. Kesho kutwa mwambie asitumie mwanaume pesa, atamtumia. Kesho kutwa mwambie asivue nguo, asivulie chupi mwana, atavua. Alafu atakwambia sijui huyu ni mwanaume wangu kwa sababu tumeenda huku, tumetoka huku na kule. For what purpose? So these are the things that people are usually doing, and whatever you are telling them and you are trying to advise them, they'll not listen to you. Hawatakusikiliza. Hata ukijaribu kuwapa advice ama kuwashauri, kuambia kwamba jamani, je, hili si zuri ama hili na hili si zuri, hawatakusikiliza. Watajiona kama them ama hao ndio watu ambao wanafanya kitu ambacho ni cha maana zaidi, ama ni watu ambao wanafanya kitu ambacho kinafaa kufuatiliwa zaidi, as if them they know. Yani mwisho wa siku kija kiwaramba, ndio wanakuja wanalia kwenye media, wanakuja wanaanza kuwa sasa hao ndio wanatoa advice sisi, wanaanza kutuambia sisi sijui tusiamini mtu, sijui sisi tusifanye hivi na hivi, wakati hao tuliwaambia awali ya kwamba wasiamini mtu, lakini hawakutaka kutusikiza. Sasa hao ndio wanarejelea tena kuja tuambia sisi tusiamini mtu, wakati sisi tayari tuliwaambia hao ya kwamba wasiamini mtu. Guys, it's so sympathetic kiukweli kabisa kabisa. Ni uchungu ukiona vitu kama hivi vinaendelea kutokea kwenye jamii, wakati it's our people, it's our brothers, they are our sisters, but whatever they are doing, vile vitu ambavyo wanavifanya ni vitu vya ajabu, ni vitu vya kusikitisha sana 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 sana. So nimepata information kutoka huyu msichana ambaye ametoka Qatar, amesema hayuko radhi picha yake niisambaze ama picha yake niiweke kwa media, lakini mimi nimemwambia I have to talk about this story ili kiwe funzo kwa kila mtu, kwa sababu ni mambo ambayo yametokea, ni vitu ambavyo vimetokea. Nikiuliza sahii hapa watu wangapi ambao walituma pesa kwao na walipofika kwao wakapata ile pesa haiko kwenye account, ama wakapata ile pesa mama yao ameikula, ama wakapata ile pesa baba yao ameikula, ama wakapata ile pesa imeshughulikiwa tofauti na vile ambavyo walikuwa wanataka kushughulikiwa. Inaweza kuwa umeviana pesa nyumbani ukasema ujengewe, lakini ukifika ule ujenzi vile ambavyo umefanya sio vile wewe ulikuwa unatarajia. Alafu ukienda ukipiga calculation yako unapata ile pesa imetumika zaidi ama imetumika kidogo, na ukiangalia pesa ambayo umeitumia ni nyingi kuliko hata ile ambayo imetumika pale kwenye ule ujenzi wako. Lakini kwa sababu unashukuru Mungu, unasema ni afadhali mara 20 kuliko wenzangu pesa zao zinaliwa kabisa, wanakosa mpaka shilingi ambayo imebakia kwenye akaunti yao. So mi nafikiri ni wakati mzuri sasa watu wachangamke, ni wakati mzuri sasa watu waamke, wajue wazi ya kwamba things are not right outside there, na things are very hard working in Gulf country. It's not easy because we are passing a lot of hardness. Watu wengi wanapitia shida kubwa sana hapa. Guys, guys, ladies and gentlemen, nimewaita mara 20 20, geukeni basi, msikubali pesa zenu ziende ovyo ovyo. Ile shida tunayopitia Uarabuni inatosha tayari, msikubali pesa ziende. Ah, sijui mtambua mara ngapi akamsikia hili jambo.